Amjambo nyote. Makolo haiko na jibi. Amjambo makolo. Okay, nafikiri ni furaha kubwa siku ya leo sisi kukusanyika mahali hapa, na nilifikiria kabla ya kuongea neno lolote mchungaji angesimama na aombee huduma. Karibu mchungaji.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, Mungu mfalme wa amani, Mungu muumba wa mbingu na nchi. Sifa ni zako na utukufu ni wako milele na milele. Acha saa hii tupate kurudishia sifa zako, maana ulisema sifa zako hautampa mtu mwingine wala kitu chochote hapa duniani wala huko mbinguni. Ndio maana tunakurudishia sifa na utukufu wako milele na milele. Baba, tunashukuru kwa kuwa mahali hapa asubuhi ya leo. Tunaomba tupatie akili ya kushika yale ambayo tutakayofunzwa hapa, na mwalimu atakayetufundisha umpatie hekima pia ya kuonyesha, kutoa maelezo yanayofaa na yanayostahili kwa ajili ya uelewa wetu. Muda wote ambao tutakuwa hapa, tunaomba uwepo wako uwe mahali hapa. Utatu Mtakatifu tuzunguke na Roho Mtakatifu atuongoze. Tunabariki pia hata vinywaji na vyakula ambavyo tutakula mahali hapa. Uondoe laana ya ulimwengu katika vyakula hivyo, ili vituletee amani na afya njema, ili tupate nguvu ya kutumikia daima. Asante Yesu, asante kwa kutujia, asante kwa kuwa hapa. Ni katika jina la Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Asante sana.
Okay, so medium, all right, and mashed potatoes, broccoli.
Sasa nafikiri muda umepita, tumechelewa kidogo kwa ajili ya maandalizi, na tutakwenda kuanza rasmi shughuli ambayo imesababisha tufike mahali hapa. Nafikiri mimi sitakuwa msemaji mkubwa, msemaji mkubwa atasimama, lakini kabla ya yote labda ningetamani nioneshe picha kidogo ambayo imesababisha sisi tuwe hapa. Tuko hapa kwa ajili ya kuambizana habari au kupeana taarifa kuhusu kampuni ambayo imekuja sasa hivi inafanya kazi hapa Marekani, lakini ni kampuni ya Wachina na jina lake ni lile pale ambalo mnaliona kwenye mabango, wanasema LSSC, na urefu wa ile neno mtaiona iko pale. Kiingereza, mimi sijui Kiingereza, naweza kusema vibaya. Waingereza watasoma na wataelewa pale. Na ni kampuni ambayo inahusika na kutengeneza zile skuta ambazo mnaona wanazichora pale. Mkienda madowntown, hata watoto vijijini mnaona wanatembelea vile mabaiskeli vidogo vidogo vile, na wanahusika na kutengeneza na kurentisha watu. Sasa ili nisiwe msemaji mkubwa, nitakwenda kusimamisha mwalimu atufafanulie hivyo vitu viko namna gani na kazi ambayo utakwenda kufanya ukikubali kujiunga itakuwa ni kazi ipi. Nimezoea kusema Bwana Yesu asifiwe, lakini hapa sitasema. Karibu sana, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Eh?
Uro gani sana.
Fanya kidogo.
Jamani, hatujambo. Na kwa majina naitwa Jolie Salum, natokea Nashville, Tennessee. Ni mmoja wa wanamemba wa LSSC. LSSC maana yake kirefu chake ni Lightning Shared Scooter Company. Ni kampuni ya Kichina ambayo inatengeneza na kukodisha skura. Skura ni tuseme ni kama mabeskeli, unakuwa unasaidia watu ma déplacement kidogo kidogo ma downtown.
Sasa hiyo company inafanya kazi nchini kwao China na bara lote la Asia, lakini wao wana target sasa Marekani. Kwa namna yao ya kutarget Marekani, wakaamua watoe platform ambayo itasaidia wao kupata traffic ya online ili waweze kujulikana Marekani. Baadaye sasa ndio walete hivyo vifaa vyao hapa Marekani, vile wanafanya kazi kwenye mastate tofauti tofauti. Sasa sisi ndo wale ambao tuko nawasaidia kufanya hiyo traffic en ligne. Kwa leo tuko hapa, niliambiwa nije hapa kusupport hii event kwa sababu event tuko nazifanya maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kuhamasisha au kuambia watu kama kuna kazi ya online ambayo mtu anaweza nufaika na kupata kipato cha kila siku bila kutokwa jasho. Ndio nikaamua acha na mimi niende kwanza huko Iowa ambako ndugu zangu waliandaa, ndio maana tuko hapa. Kifupi ni hivi. Kampani yetu kama nilivyosema, tunafanya kazi kwa kusaidia traffic ya hiyo company ili wapate kujulikana, baadaye walete hivyo vifaa vyao hapa Marekani. Ili ufanye nao kazi, unatakika ulipie pesa ili upewe ile platform ya uanze kuwasaidia kutengeneza hiyo traffic en ligne. Sasa hizo pesa ndo zinatofautiana. Ukiweka pesa nyingi ndo mapato yako au usimamizi wa zile skura zinakuwa nyingi, na ukiweka pesa kidogo ndo hivyo hivyo mapato yako hivyo hivyo itakuwa madogo. Kiwango cha chini kwa sasa, kiwango cha chini ni USDT 480. Wao wanatumia USDT kwa sababu ni platform ambayo inatumika international, ni duniani kote. Mtu mwenye yuko na access na internet tu anaweza tumika kokote alipo. Lakini kwa sasa wako na target ya Marekani. Ndio maana walitaka kutumia pesa ya mtandaoni. Hii 480 ambayo nilisema USDT ni cryptocurrency ambayo ndio tunalipia hiyo nini hizo fees hapo na hizo pesa ambao wako wanatulipa kila siku, na hizo ni pesa za mtandaoni ambazo zinaitwa cryptocurrencies. Sasa unapoingia au unapochukua package ya 480, package ya 480 unapewa au unalipwa kila siku Monday to Friday pesa 15. Pesa 15 kama nilivyosema ni zile zile cryptocurrency. Unazipewa Monday to Friday, mkataba ni wa ndani ya miaka 3. Yaani unalipia 480 Monday to Friday 15 15 15 15 15. Dans 3 ans utaendelea kupata hiyo 15 15 15 15 15. Naam? Ya ni tuseme $15 juu hizo pesa za mtandaoni ziko na equivalence ya na dollar. $15, hiyo 15 USDT iko na equivalence ya $15. Ndio maana kidogo tunakuwa nazungumza hiyo 15 15 15 $15. Ya manufaa sasa tuseme manufaa. Manufaa kwa mfano mimi binafsi mimi nilianzaga na 480. Kipindi ambacho mimi nilianzaga hiyo 480 ilikuwa inaingiza dola 20 kipindi hicho. Sasa hapa katikati kipindi hicho ilikuwa ni miaka 2 ya contract. Hapa katikati walifanya tathmini yao wakaona bora waongeze mwaka mwingine ili wapunguze yale mapato ya kila siku. Ndio wakaongeza mwaka mwingine wa tatu wakapunguza kile kipato cha siku. Kwa maana mimi nilipoanza hiyo 480 ndani ya siku zangu 30 nilikuwa nimesharudisha pesa zangu. Ndani ya siku 30 ni takriban 600. Sasa 600 unapopata 600 ukitaka ku withdraw zitoke kule ku platform yao ili zikufikie wewe usipeleke kwenye benki, wanakuwa na charge ya 20%. Sasa 600 kutoa ile 20% ndio nikajikuta narudisha ile 480. Nilipomaliza kurudisha hiyo pesa zangu za 480 ndio nilipoendelea na ku upgrade kwenda ku level nyingine, kwa sababu capital yangu nilikuwa nimeshairudisha. Na unapotoka ku package ya 480 unaweza panda ku package ya 960. Kutoka ku package ya 600 ya 600 ya 480 kwenda ku package ya 960 haikuombi chochote kile. Ni wewe kiwango chako kama kitaruhusu, kama utatumia zile zile ambazo ulitengeneza ndani ya zile siku, au kama utatumia kwenye mfuko wako, ni wewe tu. Lakini kutoka kwenye hiyo package ya 460 kupanda kuzingine package inatakika sasa uwe umeshakuwa na watu ambao umeshasajili. Manufaa ya usajili ni aje? Unanufaika maasilimia ya kile kiwango ambacho mtu anajisajili nacho. Kwa mfano ukisajili mtu wa 480 Unapata 12% ya kile kiwango ambacho mtu anajisajili nacho. 480, 12% ni kama 157 hivi, kitu kama hicho. Ukisajili mtu wa 960 unapata 15% ambayo ni 144. Sasa unapofikisha watu watano kwenye timu yako, ukifaulu kufikisha watu watano walioingia kupitia linki yako, wewe unachukuliwa kama msimamizi wa wale watu. Unapokuwa msimamizi wa wale watu, unaanza pata mshahara. Wanaanza kukupa mshahara kila baada ya siku 10. Yaani ndani ya mwezi unapewa mshahara mara tatu. Level ya kwanza hiyo manager wa level ya kwanza mtu anapewa dola 50 50, ndani ya mwezi mmoja anafikisha hiyo dola 150. Na huyo mshahara uko tofauti na zile pesa ambazo uko unaziingiza kila siku. Sasa unapoingiza watu wengi, wale watu wako nao wakiingiza watu wengine wawili kati ya wale watu wako wakifikia nini level yako wewe wa manager level 1, wewe wanakupromote, unatoka mwile level 1 unapanda mu level 2. Utawaambia watu kama tuko naongea sana, labda sauti ni watu waambie kama sauti iko juu, labda ya tuongee tu, hamna shida.
Sisi tuongee. Wote wanapaswa kukaa kimya.
Yeah. Ukikuwa promoted level 2, mshahara hivyo hivyo nayo unapanda na wewe. Unaanza pata 80 baada ya kila siku 10 za kazi. Yaani ndani ya mwezi mzima unapata 200, 240. Ndio kifupi ya hiyo kazi. Kwa maana hiyo sisi tuko nataka tuhamasishe, tuambie ndugu zetu kama kuna nafasi nyingine ya kujipatia kipato huku bila kutoka jasho. Ndio lengo kuu ya sisi kukusanyika hapa kuja kuambia kama sisi wamoja tumeshakuwa ndani ya hiyo company takriban kama miezi 6 au 5 hivi. Kwa maana kama ni mashaka inaweza kuwa, unaona kitu kama hicho. Hiyo ndio habari njema ambayo ilitusababisha tuwe siku ya leo hapa. Kama kunaweza kuwa swali, karibuni, na kama kuna swali tunaweza order chakula tu hapa tu enjoy na tusambaratike.
Enjoy na
Ndio kifupi ambacho tunaweza ongea. Na kama kuna kitu ambacho nilisahau, juu sikukuja mwenyewe, nilikuja na mke wangu ili wanawake nao waseme balomiane nose, labda mke wangu nao anaweza kuwa chachu kwa wanawake wenzao ili aendelee kusema ambacho nilisahau. Kwa maana hiyo acha nimpe nafasi mke wangu naye ainuke. Baada ya yeye ndio tunaweza toa nafasi pia kwa wale ambao tumeshakuwa nao kwenye kundi letu na waona hapa, na wao pia wanaweza toa nafasi ya kutoa shuhuda kidogo kwa ule muda ambao wameshajiunga nao. Asante.
Amjambo tena jamani,
Hamjambo.
mnanisikia huko?
Ndio.
Sawa, mimi kwa majina naitwa Fatuma, natokea Tennessee. Tunashukuru sana kwa muda wenu, mmeacha kazi zenu nyingi na mkakuja hapa kuja kutusikiliza na kusikia kile ambacho tumewaletea. Na hii yote ni upendo wetu, kwa kuwa tunawapenda, tunawajali, tunawathamini na ndio maana tuko hapa. Na hii shughuli yetu, hii kazi, hatukupenda sisi wenyewe tufaidike. Tulipenda ndugu zetu nao pia wafaidike kupitia hii kazi. Najua kwamba tuna makampuni mengi na kampuni zetu nyingi tunatoka jasho kweli. Sasa hii ni opportunity kwa kila mtu. Hii ni opportunity kwa kila mtu, utafanya kazi nyumbani bila kutoka jasho. Tunajua tuko na mili na mili naumwa, na ukiumwa hapa uwezi ukafanya kazi. Sasa unapokuwa na hii kazi, tunaona kama vile kiwango ni kidogo kweli, lakini ile jitihada yako ya kazi itakufanya wewe upate zaidi na zaidi. Kuna ambao kweli wanapata pesa nyingi, na ile pesa yote inatokana na nini? Na jitihada zako. Kwa hiyo mimi tu kuna jambo lingine nataka nizungumzie. Kuna kitu lazima kuwe na hasara. Faida zipo, faida ambazo ni kila siku unapata pesa, ukiita mtu unapata pesa zaidi. Kwa hiyo nataka nizungumzie hasara ya kazi hii. So mimi nitaenda kwa mifano tu. Kazi yetu hii ina hasara vile vile. Tunajua kwenye makampuni yetu tunapoenda kazini, usipofanya kazi huwezi ukapata mshahara.
Na unapofika nyuma lazima kuna sheria za kazi kwamba eba ni leo umefika nyuma utakatwa pointi 1. Leo haukufika kazini, leo kuna pointi 2 ambazo utakatwa. Vile vile hizi sheria ziko kwenye kazi yetu. Wengi wetu wanaidharau kwa kuwa ni kazi haituombi nguvu, tunasamanisha ile kazi ambayo inatugharimu nguvu. Lakini hii kazi ya LSSC ni kazi kama kazi nyingine, na tuna clock kila siku. Kila siku tuna clock in kama gisi tunavyokwenda ku clock in kwenye makazi yetu. Sasa hasara ambayo ni yaye. So hasara ya kwanza ni kwamba unapokuwa kwenye kampuni yetu hii, mawasiliano yetu ipo Telegram. Yaani namaanisha meeting zote, kila kitu kinafanyika Telegram. Na sisi ni waajiriwa. That means kuko ma manager ambao sisi wanatusimamia. Yule mkubwa wetu anapokuandikia, anapokuuliza swali, kama haujajibu kwa muda wa masaa 48, unajiletea tatizo. Na tatizo ya kwanza ni pale ambapo zile pointi zako zile zitaanza kushuka. Kwa kuwa kila mfanyakazi ana pointi 70 na zile pointi zinatakiwa ziende zinaongezeka. Zile pointi sasa zinapoenda zinashuka, zinashuka, zinashuka. Hasara ya kwanza ni nini? Utakuja kujikuta kile kipato chako kinaanza kupungua. Na mwishowe kabisa utakuja kujikuta pointi zina drop sana na unafukuziwa kazini. Hizo ni hasara. Kwa hiyo ndugu zangu, wale ambao wako tayari kwa kujiunga na kazi, tuheshimishe hii kazi kama kazi zingine, kwa kuwa tunapata faida nyingi sana. Hebu imagine mtu unapokea $15, alafu unapoajiri mtu mmoja tu wanakupa 12% ya ule mtu. Yaani $57 ndo utapata kwa mtu huyu mmoja. Na unapofikisha watu watano, kampuni inakuzawadia ingine pesa moja kwa moja. Na ile cheo chako ile, kwa kuwa wewe umeshakuwa na timu na unakuwa unaongoza wengine, kampuni inakuwa inakuzawadia kila mwezi mara tatu kwa mwezi. Yaani tarehe 1, tarehe 11 na tarehe 21. So nimesimama hapa kama mwanamke na nikataka kujiadrese kwa mwanamke wenzangu. Ba mama, tunajua sisi wanawake tuko na shughuli nyingi sana. Tunafanya makazi kweli, lakini kuna zingine kazi zinatusubiri manyumbani. Sasa wewe utake kufanya hiyo masaa 10, alafu tena urudi nyumbani tena ufanye zingine overtime. Na kuna wengine kabisa wa baba wanakataa kulea watoto kwa kuwa watoto wanalia. Inakuja kumsababishia yule mtu asifanye kazi kabisa, awe mama wa nyumbani. Sasa hii ni opportunity, maana hauambiwi eti ukishaingia kwenye hii kazi, ukisha clock in ndo unakaa kwenye simu yako hivi mpaka hayo masaa 4 yaenee. Hapana. Una clock in na unafanya shughuli zako zingine. Hicho ni kitu ambacho mimi nitaka tu kuwaambia. So Waingereza walisema hivi, sharing is caring. Tunawapenda, tunawajali, tunawathamini, ndio maana tuko hapa. Mwenye hakupendi hawezi kukuambia taarifa kama hii kama wafanyabiashara wengine. Mimi nikiwa mfanyabiashara, mwenzangu anakuja kuniuliza, bwana wewe unaranguliaka wapi? Ni vigumu sana kumwambia. Kwa kuwa najua nikimwambia mimi soko yangu haitaendelea. Sasa lakini sisi tunajaribu kushare hii economy, kila mtu afaidike, kila mtu apate kidogo kwa kile kitu ambacho na sisi tuko tunakipata. Tuko kwenye kazi na upati kuchelewa. Maisha upati kufika nyuma, upati kukosa nyuma. Maisha ni ile jitihada yako ya kazi. Unaweza kukuta mwingine mimi na miezi 5, but kuna ambao walikuja nyuma yangu sasa hivi wanapata pesa kunizidi mimi, na ile yote ni jitihada. Kwa hiyo tujitahidi, ni mashauri tu na kuangalia jinsi gani tunaweza tukajiendeleza. Ile kidogo itakufanyia uko unalipa bili ya moto, bili ya maji, lakini kuna wengine sasa hivi wanalipa bili za manyumba. Tena nyumba sio za mortgage, sio apartments, wanalipa kupitia hiyo kazi. Kwa hiyo hii ni opportunity kwetu sisi wote tujitahidi, wale ambao wamejisikia kweli mimi hiki kitu nitakifanya. Huu ni muda wa sisi kufanya hii kazi, na hii kazi iko guarantee muda wa miaka 3. Hebu pia kwa mfano umetoa 500 yako. Hiyo 500 yako kwa mfano unairudisha muda wa miaka 2. Amini, muda wa miezi 2. Uko na ingine miaka 2 na miezi 10 ya kufaidika kupitia hiyo kazi. Kwa nini tuache kufaidika jamani? Kwa nini tuache kufanya hiyo kazi? Na wengine wao wanajiuliza, wanasema sema mpaka lugha mpaka lugha. Zamani kweli ilikuwa inaomba lugha, lakini kama unajua tu kusoma Kiswahili na kuandika, na endapo uko na mtoto wako ambaye anaweza kukusaidia kuwa na Naangalilia kila mara kila mara. Wewe njoo ufanye kazi, tutaendelea kujulishana na kutaarifiana zingine shughuli zote. Sio kwamba sime mimi niko kwenye hii kazi ndio mimi ndio najua sana, hapana. Hata mimi kuna vitu vingine nakwama nauliza mtu mwingine. Kwa hiyo tunawakaribisha jamani, tukaribie. Hii ni upendo, ni kuwajali, ni kuwathamini, ndio maana tulikuja hapa siku ya leo. Asanteni sana.
Watu hawako wanapiga hata.
Cha kuongeza hapo, nilikuwa nataka nitoe picha sasa ya kiwango ambacho unaweza weka na ngapi unaweza kuwa unapata kwa siku. Kiwango cha 480 unapata dola, tuseme hiyo lugha ya dola 15.2. Kiwango cha 960 unapata dola 30.4. Kiwango cha 2180 unapata dola 67.5. Cha 4980 unapata dola 154. Cha 10,700 unapata hela 10,700 unapata 331.5. Cha 22,000 unapata 720. Cha 50,000 unapata 1562 na cha 125,000 unapata 3,898.5. Kwa maana kama zile pesa ziko ndani na ile projet ya Mwafrika kujenga nini hoteli haijakamilika, tafadhalini kama mtachukua riski, sisi tulichukua riski na mafanikio tunayo. Hatuwezi kuja hapa kupiga piga tirarira na tuyaokoa na mafanikio. Kwa maana hiyo ni shua kwenu, tunawafikishia ujumbe, na kama kunaweza kuwa nafasi ya maswali, kama kuna mtu anaweza kuwa na swali anaweza uliza, tuko hapa, tunaweza jitahidi kumjibu na kumuulizisha. Asanteni sana.
Naomba tungepiga makofi kwa kuongeza muda wetu. Asante sana.
Hamna shida.
Unaona wapo watu ambao hawajazoea vikao
Ndio.
kama hivi. Wamezoea tu kanisani, mhubiri akisimama na hubiri, ame vitu kama hivi. Lakini vizuri tutaongeza vikao kama hivi ili muvizoee. Makulu, uzoee vikao kama hivi ni vizuri sana. Nafikiri kwamba tumesikia taarifa mbalimbali kutoka kwa walimu wetu na ndivyo ilivyo hiyo kazi. Mimi nimejiunga mwezi wa 8 hapa. Kama ilikuwa ni tarehe 7 nikajiunga na ile ya
960.
1960.
60, yeah.
Sasa hivi nimesharudisha nusu ya pesa zangu ziko mfukoni. Na kidogo ambayo nimechukua jana nikainunua karanga, mke wangu ameikula. Nilifikiria lazima mke wangu atakuwa na wasiwasi, hizi ziko pesa, ikaona nimuonyesha angalau hata karanga tu.
Na sadaka kutoa sadaka.
Kwa hiyo ni pesa ambazo zipo na ni kazi. Watu wako na mawasiwasi mingi nafikiri, kwa sababu tunakumbana na maswali kama mbona Kongo kulikiaga kampuni kama ya nini kama ya nini ikachukua watu pesa peleka, sijui kulikiaga vingine vingine.
Tontine kama tontine. Tontine.
Hii sio kama zile, hii ni kazi. Unalipwa kwa kazi ambayo unakwenda kuifanya. Lakini kwa kupata hiyo kazi inabidi ujiunge. Kila siku asubuhi ninapoamka nachukua simu tu kabla sijapiga mswaki. Ninagusa tu pa pa pa, ni kama sekunde kama ngapi tu na kazi yangu inaisha. Simu naweka mfukoni naingia makazi zangu za kawaida.
Hiyo pesa inaingia.
Sasa hiyo tu tunagusaka simu ku vitu vya ovyo ovyo tu. Acha niende kwa Facebook, unaanza kuona mambo ya ovyo ovyo ajabu ajabu kule, yenyewe haina maana. Lakini niguse simu ili nipate $15, ili nipate dola 30. Kwa nini hiyo opportunity niache iende hivyo? Na nasikia mmesikia vizuri jinsi alivyosoma pesa jinsi zilivyokuwa zinaingia. Kwa tuko hapa juu ya pesa. Hatuko hapa juu ya mzaha, hapana. Watu wanahitaji pesa. Na ni pesa za bure. Mimi naziita ni za bure. Kwa sababu sisi wengine tuna manyumba ambayo tumejenga huko manyumbani ya 50,000, alafu na tumeendelea kupata dola 100 kwa mwezi mzima.
Na usipoangalia vizuri hata dola 100 hautaipata. Sasa mimi nawekeza dola 960, ninategemea kupata dola 600 kwa mwezi. Kwa nini niache hizo pesa? Kwa hiyo nafikiri ni muda mzuri. Tulikuwa tunaita watu karibia 50, lakini neema haikuwaki kwa watu wote. Hii ni neema, na ingekuwa vizuri kila mtu ajisikie kujiunga. Lakini pia ningetamani nisimamishe, tuko na mama hapa ambaye yeye ndo ameanza hicho kitu hapa Des Moines. Sisi wengine tumeingia hapa mwisho mwisho. Huyu mama angesimama kwanza, angalau aseme angalau hata dakika 5 tu, ahubirie watu kidogo, ashuhudie watu. Karibu mama.
Asante.
Sasa yeye anajulikana hapa. Yeah, anaweza muelewa. Na mzee naye uko pale, asante naye.
Watasimama, kila mtu atasimama.
Ya mmoja mmoja mashuhudie.
Amjambo.
Naam.
Ya, mi naitwa Maua. Najua kila mmoja wenu hapa ananifahamu. Mi ni mke wa Grosama. Ya, nataka niwaambie kuhusu kazi yetu ya LSSC. Ni kampuni nzuri sana. Mimi nilijiunga kuanzia mwezi wa 7 kama tarehe 4 hivi. Nilianza na equipment mwaka huu mwezi wa 7 mwaka huu na equipment ya ile 480. Lakini kwa sasa hivi tuseme simu yangu iko kwa mbali. Kifurushi kisha ingia cha hatari. Kwa hiyo jamani, nawakaribisha, lakini naona watu wa Des Moines mko na mashaka sana. Ya, mna mashaka, tunajaribu kuhubiria watu lakini naona kama vile hawashikiki. Na hii ni kazi jamani. Ni kazi inatusaidia kila siku, unaingiza kipato. Ya, itakusaidia, unalipia bili ya moto, unalipia bili ya mai. Ukiona ndugu yako anakuambia hii ni siri. Kuna watu wengine wanaweza kaficha, lakini ndugu yako anakuambia unatakiwa kwanza na wewe ufanye nini? Ujaribu. Naomba tujaribu. Na wakina mama wenzangu, mama Eme, tujaribu tuingie LSSC. Ni kampuni nzuri sana. Asante, na mimi sina mengi ya kuongea, ni hayo tu.
Asante, naomba tumpigie makofi.
Yeah, na
Asante sana, nafikiri tumemsikia mama. Lakini pamoja na hiyo, mimi nina baba yangu wa hii kazi ambaye ameniingiza mwenye kazi. Nilikuwa sina taarifa kabisa. Alipopata hizo taarifa, nafikiri wake wa kwanza kupigia alikuwa mimi. Ananipenda sana. Ningeomba mzee hapa wanamjua kwa jina la Zeus, angesimama kidogo, naomba ahutubie watu.
Ndio baba yako.
Okay, asante sana.
Wewe baba yangu.
Nadhani kwa majina naitwa Valebi Mongabwa. Mimi nasimama tu kama shuhuda. Ya, mimi hii kazi nimeingia ya mwezi wa 8 na mimi. Na nataka tu niwaambie ndugu zangu, nilipoingia nilikuwa na mashaka, nikaona hapana, siwezi kusema hii habari mpaka kwanza niguse pesa. Niziguse kwa sababu nisikuwe naambia mtu habari kitu cha uongo. Na tuko Wabembe. Basi nilivyopiga simu nikaambiwa huko watu wengine hapa. Nilifikiri leo watakuwa wote. Hapa Des Moines tuko na watu tayari wamo. Sasa wamo wanaikala kimya aye. Unasikia? Wanaikala kimya aye. Sasa kitu cha pesa, mtu wewe unaikala unapata pesa, pesa ya kugusa simu sekunde 3. Sawa? Na wengine usibambie hiyo habari hapana. Ndo nikaikaa chini na huyu mzee hapa, tukasema hapana, tuitane. Kuingia ni yare. Sawa, kuingia ni yare. Unaweza ukafanya hata training ya siku 3 haujaweka kitu, hujajiunga. Unaona? Tuambie watu hiyo habari. Basi ndo tukaita hii mkutano. Kama vile mlivyosikia tulikuwa tunapangilia kama watu 50 hivi. Na watu wote kila mtu chakula naona kinakawia kuja, kila mtu akule. Na tuwe tunaongea. Jamani, hii pesa iko. Mimi niisha ingia na mke wangu iko ndani. Sitaki kuchelewa.
Nikihesabu kwa simu yangu na hesabu na kwenye simu yake. Ni kugusa simu sekunde 3.
Ipa ngoja. Rasmi.
Eh bana. Hii pesa iko. Hii pesa iko. Inaingia kila siku. Kila siku itaingia na utaenda kukazi utarudia. Sasa kitu cha pesa tufichane hapana. Ndio maana tuliamua tuitane. Na nadhani hatukuprint nani hiyo yenye alikuwa anasoma juu ya nani, tungepatia kila mtu akuwa anajisomea yeye mwenyewe ukiweka kiwango, lakini pesa yoyote utakayoiweka ni mwezi moja na wiki moja, mwezi moja na wiki mbili, unarudisha pesa zako. Unabakia unakula faida, unazipata tu.
Kula faida. Kula basi.
Mpaka za kulipa nyumba zipo. Zile zako unaenda kwa company, unaweza kuona ziweka pembeni, unaenda kugusa huko ku LSSC, unakia unalipa nyumba. Na maisha yanaendelea na vingine utavifanya. Ndio maana tuliona tuwaite leo. Zipo. Nashukuru sasa.
Asante sana. Mimi labda niseme hivi. Mimi naombaka Mungu sana. Watu wengine labda watasema mimi nilikuwa na wasiwasi, ningewa na wasiwasi. Lakini mimi sikukuwa na wasiwasi. Aliponipa taarifa na nikasimama moja kwa moja na kuingia bila wasiwasi. Nilijua zitakuya tu. Na nimesha kuziona. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Atenda huyu. Basi kuna mzee wangu mwingine ambaye nimekuja kupata taarifa yake kwa sababu tuko na kundi letu la Telegram la Kiswahili. Mungu amemjalia ndugu yetu ambaye ameanzisha hili kundi. Kulikuwa ni platform moja tu ya Kiingereza. Mtu wa Mungu akaona kwamba hapana, ni vizuri tuko na wasema Kiswahili na wao waprofite hizi pesa. Kwa nini? Akatengeneza platform nyingine ya Kiswahili. Ni yeye hapa. Sasa hivi kuna watu mamia na mamia. Mamia na mamia. Ndio nilikwenda kugundua kumbe niko na mwingine ndugu yangu wa damu ambaye una yuko humu. Kwa zamani mbona hakuwa ananiambia? Na ningeomba nitamsimamisha kidogo aseme kidogo angalau dakika 5.
Tumani tumuone kama ni wadamu.
Wa damu.
Atumani.
Nitaomba bofu, naomba usimame kidogo. Mwambie watu.
Tupiga na yeye hapa
Wa damu.
Na ba mkweko pale na mtu atunde kwa.
Damu yaye sasa.
Kimbisha habari.
Karibu, karibu hapa, karibu hapa.
Kimbisha habari.
Ndiyo, ndiyo.
Sema habari.
Wandugu wa mjambo.
Jambo.
Kwa majina naitwa Bulimwengu Mlenda kwa Santa Mwana Maria. Hilo natoka kuongea bofu wangu hapo, hiyo ni kweli.
Sauti bwana, huku unaongea kama mwanamke.
Nasema kwa majina naitwa Bulimwengu Mlenda kwa Santa. Hilo jambo lenye bofu wangu natoka kuongea hapo, hiyo ni kweli. Habari nilikuwa nayo, lakini ndo hivyo tena. Unajua mbele kutoa habari info, kwanza wewe mwenyewe ufanye nini, uone ukweli wa mambo ukoje, ili kesho kesho kutwa usicho kulaumiana na watu. Lakini kwa leo gisi nasimama mbele yenu hapa hivi tena, sina woga wowote sasa wa kuambia mtu hii habari, hapana. Hivi nishajihakikishia sasa, na labda sasa hivi ndio sasa ningemwambia sasa, juu nishajionea ukweli wenyewe uko ndani ya LSSC. Sawa, mimi nimejiunga na Neusa 60. Hela yangu isharudia muda mrefu, na hivi naanza kula tu faida.
Faida.
Kwa hiyo tunaweza kusema tu kwenye wanatusikia mamida kama na hii, watoe hizo dukuduku.
Na umejiunga mwezi gani mzee?
Mimi nimejiunga hapa hapa tu, sijui mwezi wa 7, mwishoni mwezi wa 8 kidogo hapa. Tayari nimesharudisha kila kitu. Sawa. Juu mimi nimeingia, tulikuwa tunapata ile benefit ya 40. Sawa, ile ya 40 ndio wakati nimejiunga. Baadaye ikabadilishwa hivi tunaanza kupata hiyo 30 na pointi 4. Sasa ndio hivyo ndugu zangu, Na haikusema kana ikaa kimya, hapana.
Nataka ujihakikishie kwanza.
Niko nasema pole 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 kwa wengine, lakini sasa hawajajitokeza, wangali kimya kimya, unaona.
Hakuelewi.
Lakini na uhakika watajitokeza tu kulingana gisi vitu vinaanza kujitokeza tokeza, vikao nini nini nini, na kuona hizi sura zinaona leo na mimi na zenyewe zinanipatia nini, zinanipatia nguvu. Juu sana nilisikia na yeye bofa ananitikisa, na mimi nikaona hata kama nilikutana mbele yake, lakini nikaona vitu vinaanza kukomaa sasa.
Vinashikiliwa sasa.
Naanza kuona hata marafiki zangu masieti zingine wanaanza kunigusa. Indianapolis Baros akanigusa. Mzee, we vipi, mbona uko kimya? Uko humo? Nimo. Mile akanigusa. Nikaona kumbe hivi vitu kweli Mungu kwanza anafanya nini, kwanza anajali, iko neno anajali. Ili tu nisiwachoshi sana, nafikiri tu hayo ndo machache inaweza kuwaambia. Tupende grupe yetu, ni grupe nzuri, ni ya mafanikio na inaweza kutusaidia katika maisha yetu. Asanteni sana.
Asante. Asante sana Bob.
Ndio.
Na mimi nina swali.
Ndio.
Mnapofungua simu, nini ambacho mnafanya kwenye simu? Ni kufungua simu tu alafu unafunga, unaweka simu mfukoni? Kuna kitu gani unafanya kwenye simu?
Ni swali nzuri.
Na naomba ajibiwe na simu.
Simu
Simu ndio imjibu.
Yeah. Tuikale chini.
Lakini ingekuwa faida kwa watu wote.
Yeah,
Kwa manufaa ya watu wote.
yeah. Wewe uko na jibu na anaonyeshwa kwenye simu.
Sio yeye tu ndio mwenye anauliza swali iko ya watu wote.
Iwe faida kwa manufaa ya watu wote.
Jibia kwanza kwa ajili ya watu wote.
Ndio.
Ndio.
Au tugeuze simu.
Ni kwamba unapokwenda kujiunga unatumiwa link ya kudownload app. Na ile app ndio utakuwa unafungua ile yenyewe na kuonyesha pale.
Wengine hawaoni sasa.
Basi.
Wewe ongea tu
Wewe makulu utaiona ukijiunga, kama haujajiunga utaiona.
Ongea, ongea tu, ongea.
Mimi nishakuwa msistemu tayari. Mimi sina nigusa pale.
Yeah, sasa ukishafungua ile app una login. Unaweka namba zako za simu na password yako ambayo uta create mwenyewe, hautakuwa na sahau.
Ndani hapa. Nilikuwa siku ndio hawatakubali juu
Basi unabonyeza kale kwa kuingia basi. Kazi inaisha hiyo basi.
Nikishamaliza sasa
Wao wenyewe ndio watakuloga.
ndio
Ile masaa ile ikienea bana kuloga hapo.
sasa mimi nakuja sasa nafinya
Na kiwango bado nakuona.
simu na chini inaanza kutembea hapa sasa. Zile saa 4 zimefika. Sawa.
Sawa, labda tungekaribisha maswali ingine kama kuko. Karibu mzee Makuru.
Mimi niko na swali ya kuuliza msamahani.
Ndio.
Swali yangu iko niko nauliza, kazi yenyewe inaanza siku ya ngapi mpaka siku ya ngapi? Ile ni swali yangu ya kwanza.
Okay, asante sana.
Swali ya pili, tunatakiwa tuclock in na saa ngapi?
Hii
Msubuhi sana, jioni?
Okay. Swali nzuri sana. Jamani, tumesikia swali la Pastor John.
ndio.
Pastor John anauliza hivi. Swali yake ya kwanza ilikuwa kwamba hii kazi inatumikwa siku ngapi kwa wiki, si vile? Ndio. Na muda saa gani hadi saa gani? Ni kwamba ni kazi ambayo inatumikwa saa 5 kwa siku, kwa wiki. Siku 5 kwa wiki. Kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya 5. Na muda wowote ambao utajiona uingie ndani unaruhusiwa, lakini ujitahidi kwa sababu ni kazi ya masaa 4. Uangalie kabla ya usiku ya saa 6 usiku kwa kubakia masaa 4 kabla ya saa 6, kwa sababu wakuhesabia masaa 4 mpaka ile saa 6. Ina maana hata ukiamka saa 7 ya usiku wewe ingia tu, unaanza kazi. Saa 5 ya mchana unaingia tu, hakuna shida.
Hata usiku.
Saa 7 si umeshaanza siku nyingine. Yeah.
Ni mara moja kwa siku.
Ni mara moja, huwezi kuingia mara mbili makulu. Labda unaweza kuona kwenye sema tena niingie, hapana, ni mara moja tu kwa siku.
Haiwezi kubali.
Swali lingine.
Ndio.
Kwa kuingiza mtu chini yako inakuwaje pia? Ukijua kwamba huyu ameingia iko chini ya mtu fulani.
Okay.
Mjibie.
Simama.
Jibie, unaweza kujibia, ni swali hizi.
Ndio kazi ambayo amefuata hapa.
Ili upate nafasi, ili mtu mwingine aingie chini yako. Kuko nafasi ya wewe kumpa link. Ule platform. Yeah, ule platform kuko nafasi ya wewe kwenda kuchukua link yako unamkabidhi. Yeye na akilipia unalipa moja kwa moja ile asilimia ya referral yako. Yeah.
Yaani yuko automatic.
Sisi hapa hivi tutakuwa chini ya Bombe.
Yule ambaye
Yule ambaye alikuleta hapa, mwenyewe alikupa taarifa leo.
Chini yake, Yaani nyie wote mnakuwa chini yake mnampandisha.
Ni mfano.
Mwenye iko chini yako ni huyu. Huyu tu
Niko natoa mfano.
Okay, sawa.
Kama Bomberger ndo alikupa taarifa.
Ndio.
Yeah, wewe ni lazima uendane na Bomberger. Si pesa ile link. Niyo jaribu. Yeah. Yeah.
Na kitu kingine yako ni kwamba mzee, kitu kingine ni hivi. Mzee, kitu kingine ni hivi. Unaweza ukaingia Bomberger anakupa linki wewe. Si ndio? Si Bomberger ndio amekupa linki, wewe unaingia kwa Bomberger. Sawa? Lakini mtoto wako akitaka kuingia anapitia wewe, wewe unampa linki.
Njoo uanze sana na wewe.
Na wewe uanze sana.
Sawa? Na wewe hivyo umeanza kuzaa. Ile faida yenye Bomberger alipataka kwako, huyu na wewe utaipata kwa huyu. Unaona?
Ngoja tumuelewe.
Na ukieneza watu watano wewe uliingiza. Tofauti na hiyo yako ya kila siku. Dans 10 jours ile mshahara yako iko. Unaipata, wewe ndio unaenda kuongeza kwa hiyo nani yako. Kwa hiyo mshahara yako. Kwa hiyo yako ya par jour.
Okay.
Mzee Makolo yuko na familia kubwa. Sawa? Uko na vijana.
Anaweza kaeneza.
Ushauri ni kwamba nyewe wote mkija kwangu mnajiunga kwangu. Mimi ndio nitapata. Lakini kizuri ni kwamba ujiunge kwangu wewe na mke wako. Wewe wote. Kisha nitawaombea. Ndio ninawatuma sasa ulimwenguni mwende mnatafuta watu wengine ambao mtajiunga. Lakini kizuri ni kwamba ujiunge kwangu wewe peke. Kisha ukishajiunga wewe unasajili familia yako yote. Kwa hiyo utaeneza ile hesabu ya watu watano na inakusaidia.
Nitakupa wewe pesa, najiunga kwako.
Anakupa link.
Sio hautanipa mie pesa.
Unalipia ile platform.
Mpaka ni
Mie nitakutumia ile link.
Okay.
Kisha kupitia ile itakuonyesha kisha unaweza unafanya mpaka
Utalipa kwenye mtandao, haumlipi yeye.
Haunilipi mimi.
Swali la mwisho, wakati ule mama ameongelea kuhusu zile pesa ambazo watu wanaingia nazo na asilimia zao, ameenda haraka sana. Ningehitaji arudilie ile tena ili tu wale wanaoandika wawe na muda wa kuandika ili baadaye ndio tujifunze.
Mimi nitakimbia haraka hapa ku office nipo hapa chini. Naenda kuchapisha ili kila mtu aende na kopi.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Hawa anaanza kutumia moja kwa moja kwa simu ile tableau
Lakini niko nayo hata kwa simu, naweza kutuma hata kwa simu. Kuna swali nyingine?
Swali nilikuwa nataka kuuliza hiyo, na kama una watoto wa chini ya miaka 18 unaweza kumuingiza kama anatumia phone?
Anauliza kama ukiwa na watoto wa miaka chini ya 18 wanaruhusiwa kujiunga au namna gani?
Swali nzuri.
Platform ya LSSC haijui idadi ya miaka ya mtu.
Najua miaka.
Hawakwambie tu ulete identification yako. Wewe ni namba yako ya simu na password unaishana nao.
Okay.
Kule kwa social security na vingine ni sehemu nyingine sasa yenye utakuwa unapatia yako malipo yako. Ndio wanauliza ma social security yako, unashika picha ID, kitu kama hicho. Yeah.
Kuna swali nyingine? Ba mama baulize maswali. Mama kulu.
Kuko swali huku.
Kuna swali?
Bana swali. Ah, pengine wafaidike na hiyo swali.
Mimi napenda nijue kwa sababu umetuambia miaka 3. Mimi nimeingia tuseme leo. Na ule mwenye aliingia juzi huku mwaka huu uliopita. Sasa yeye miaka 3 bado kufika, hiyo ni A. B, sasa ikiwa ile miaka 3 imeisha, itakuwaje mimi? Kazi itakuwaje? Itaisha au tujue? Kwa sababu yule aliyeingia mapema ile miaka yake 3 ataifikisha.
Miaka yake mitatu ishaisha.
Sasa mimi mwenye kuanza na ile miaka imeisha malizika, nitakuwa wapi sasa? Na si yake sasa nimeweka hela. Sasa mimi ile miaka 3 imesha karibia, sijapata kiwango cha ile hela kurudisha. Ile hela yangu itakuwaje?
Unataka karibia miaka 3 haujarudisha pesa?
Ngoja idevelope pale kama utaniruhusu. Kama utaniruhusu. Ndio, hilo swali lake na mimi nilikuwa nalo. Lakini kwa bahati nzuri yeye akatanguliza kuliuliza. Yaani tuna mawazo haya mamoja. Swali ni kwamba ulitueleza huu mradi una miaka mingapi?
Contract ya miaka 3.
Contract ya miaka 3. Hiyo miaka 3 inaanza kipindi mimi pale naanzia hadi miaka 3 au tangu pale kwenye wewe ulianzia. Hiyo ndio swali la kwanza.
Ongeza ingine. Tujibu kwanza ndio utauliza pili.
Ndio. Sababu uelewe uende ngazi kwa ngazi.
Sasa miaka 3 ni kipindi ambacho unanunua ile package yako. Kwa mfano, leo nimenunua ya ile 480. 480 leo miaka 3 ndio naishi. Lakini kwa mfano ile 480 nilifanya miezi 6, nilipata nini mkile kipato changu nataka nipande mwile ya 960. Malgré nishafanya ile 6 mois, nikinunua ile ya 960, wanaanza tena ile miaka 3 ingine. Yaani miaka 3 ni ile package, pale kwa utanunua ile package ndio wanaanza kuhesabu ingine miaka 3. Ukipanda ingine miaka 3, hivyo na hivyo.
Inamaanisha kwamba hiyo kazi haina mwisho. Hiyo ndio jibu.
Ndio
Haina mwisho. Yaani atakaingia mwaka kesho kutwa ataendelea nayo.
Ataendelea, yeah.
Yaani miaka yako 3 ikifika ununua package ya juu ya hapo kidogo tena unaanza
Unaanza tena
Unaanza.
Sio eti kusubiria mpaka iishe.
Kama inakaribia kuisha.
Yeah, ikaribia ukipanda ingine level, ingi uko na ingine miaka 3. Yaani ile 3 ni ya package yenyewe ulichukua. Ndio. Na swali ingine kulikuwa ingine?
Ndio hiyo hiyo. Imeshajibiwa.
Hiyo inajibu.
Kila kitu.
I gotta grab these out.
Maswali waulize.
Hamu yauliza vya taxi return.
Ameuliza na maswali iko mingi.
Tax return. Mimi faranga tu kaka tax return tax.
Nilikuwa na swali mbili.
Ndio.
Wakati naenda choo, naweza nimesahau moja, lakini bado nakumbuka swali moja. Wakati moja naweza mmejibia ile ya kuendelea mnani ngazi ya hiyo tayari umeijibu. Swali nyingine ni kwamba
Hauna haki ya kuuliza.
wakati mtu amebadilisha simu, Wabundu wakiitwa mara pili Afrika, simu anabadilisha. Sasa simu ikibadilishwa na hiyo simu ndo amesajilisha huko, atafanyaje?
Ya kuna namna ya nini ya ku request wabadilishe, baweke simu yako ya mpya.
Yaani kuna namna ya kubadilisha namba ya simu tu. Yeah.
Na swali la mwisho, mnapokutana huko kwenye mitandao, hamjawahi kuuliza kama haya mambo sio ya kupeleka watu kwenye hayo ambayo tunasikia ya ulimwengu wa 10 huko wa Freemason?
Ndio. Ah, mimi
Chele kwanza ule wa neighbor kende aracha.
siwezi kuwa Karibuni.
Asante sana.
Karibu. Karibu.
Bikwaye.
Ocho wichelewa karibu.
Karibu sana moke.
Bichini Sasa mchungaji, mimi hilo swali lako nyie ndio mnakuwa naongozwa na roho nyinyi.
Pamonana kabisa. Yes leo. Ya ushiri ntwayo.
Sasa nyie ndio mnaweza kuwa na jibu sahihi kwa hilo. Labda roho ndio inaweza kuambia hapa hii sio njia.
Nale sawa ma. Naya obakida saruru.
Ni wrong way.
Domo tocho Mungu pia lakini.
Sijui kama mchungaji anaelewa.
Ya ni Mungu.
Tocho
Mambo sawa.
Bob Sokrate, samahani kidogo tusikilizane. Ipo swali ambayo imeulizwa hapa na mchungaji kwamba hii mambo hii tumeshaulizia wakubwa kama haiwezi kutupeleka ku 666 666. Jibu ni kwamba nafikiri ni kampani kama kampani nyingine, kwa sababu inakulipa kwa muda ambao unafanya kazi. Sasa tukisusia hii, ina maana hata kwa ambako tunakokwenda kwa makampani zingine tutasusia. Sio pesa za bure, ni pesa unazitumikia. Nafikiri hicho kinaeleweka hicho.
Mwenye swali asikilize
Ameshaelewa.
Na ingine swali. Na swali nyingine ni kuhusu umesema kuna clock in, clock out ni ya kwao hiyo.
Iko automatic.
Sasa ikiwa sasa nafukuzwa kazini,
Matochiwa bili boyo mtu ndio kabla bili mtu.
Ranch crispy chicken sandwich. And then riblet baskets. Another riblet basket. Thank you.
Nikifukuzwa kazini sasa
I have one salmon. And then cheeseburger.
Kufukuzwa kazini hakuna warning, ni mara moja tu kufukuzwa.
Nafikiri mama ameelewesha vizuri aliposimama hapo kwa hilo swali.
Na zile hela
Hela za nini?
Za kuingia zitabaki.
Ngoja nieleweshe kidogo hapa.
Mama simama mueleweshe.
Yeah. So nadhani nilizungumzia hili swala hapa. Nilisema kwamba kila kampuni inakuwa na sheria zake za kazi. Tunajua kama kwenye makampuni yetu tunakoenda unaambiwa hivi unapewa pointi 6, si vile? Zile pointi kwa muda wa miezi kama kadhaa zikiisha kabla ya ule muda, wewe moja kwa moja unakuwa fired. Na ukishafukuzwa kazini, sidhani kama unaweza ukaenda ndani ya kampuni ikurudishie pesa zako. Kwa hiyo ile ni uzembe wako, na ndio maana nitanguliza kusema kuna faida na kuna hasara, na hasara yake ndo ile kama wewe hauwajibiki kwenye meeting, kama wewe unaulizwa swali na mkubwa wetu wa kazi muda wa masaa 48 na haujamjibu, ile pia itaanza kwanza kukufanya zile pointi zako zinaanza kushuka na mshahara unaanza enda napungua. Kwa hiyo unapewa muda wewe kujirekebisha. Usiporekebika unafukuzwa kazi, na ukifukuzwa kazi usitegemee kwamba utapata pesa, kwa kuwa wewe umefukuzwa kazi. Wewe au kusema sema mimi na quit. Ukiquit ndo utarudishiwa pesa yako kama ulikuwa bado haujazirudisha. Ila ukifukuzwa inategemeana unafukuzwa kwa njia gani, inategemeana. Lakini ukifukuzwa kwa njia ya kusema kwamba uko mzembe kazini, sidhani kama wewe utapata ile kipato chako. Yeah.
Asante.
As a medium. So it's
Umeelewa?
Imeleweka.
Asante.
If it's a medium,
Ndio pasta.
Swali langu la mwisho,
yeah, it will still have pink.
Ndio pasta.
Not like pink as like a
Kama mtu
unajua wale ambao wanataka na ndio wanataka kujiunga.
rare pink, but it'll still have like a bit of pink.
Swali langu ya mwisho, naona hapo mmetuambia kujiunga na mtandao, lakini mbele mumeanza na haya maskuta.
Were you looking to have more pink or less pink?
Sasa kuna ushirikiano gani hapo kati ya haya ambayo tunayoyafanya na huo mtandao na hiyo skuta?
So you want it no pink? Yeah. Okay. We can get it to, cook it a bit longer.
Sababu sikusikia katika maelezo yenu hiyo skuta ina maana gani, sikusikia mmeisema.
Okay. Let me grab a small plate. I will take the ribeye with me, and then you want no pink. Okay. So we'll have it cooked to a 1.
Anauliza hivi.
Ya kizungu
Amesikia katika kuongea kwetu tumesema kwamba kazi ni ya mtandaoni.
Ndio.
Alafu tukaonesha na maskuta pale.
That is our 8 ounce that is our 8 ounce
Ndio.
Sasa anauliza kuna uhusiano gani kati ya hii kazi na maskuta? Maana hajaelewa vizuri.
Sisi tunasimamia skura.
I
Kipindi ambacho unachukua unanunua ile ya 480, wanakupa idadi ya maskura ambao utakuwa nazo. 480 ni skura 4 nafikiri.
ribeye and
Yaani wewe ndio unasimamia zile skura 4 kwenye mtandao wao. Ndio hivyo.
Au kutuambia
Ndio hivyo basi ni. Juu idadi ya zile pesa, kuna idadi ya maskura, kuna idadi ya kila ya bei ya kila skura. Ndio unafanya ni multiplication ile par skura ndio unapata kaza kwa siku.
Okay. How would you like the ribeye cooked?
yaani ile pesa ambayo tunayopata inawezekana ni faida ya zile skuta ambazo watu wana renti katika mtandao huko ambako hatujue au vipi, sababu labda inawezekana kuna ulimwengu ambao hawatembei na mabaskeli, wako wanatembea na maskuta.
Hizi skura zinafanya kazi Asia, zipo zinafanya watu wana kama downtown vile mtu analipia anaenda pale anakaacha hivyo, na zipo nini Asia na China zipo zinafanya kazi.
Hata hapa zipo kwenye mitandao ni mingi sana wanatumia.
Hizi ile brand ile ya LSSC ikinga nini ndio wako napenda bailete huku baada ya kuresire traffic en ligne. Brand yao ikijulikana hapa na wewe downtown hapo na utaanza ona skura inaandikwa LSSC. Ndio target yao.
Sawa. Na mimi nina swali.
Naam.
Swali zangu ni mbili.
Leta swali mzee.
Swali la kwanza ni kwamba hii kazi ambayo ninyi mnatumika tayari iko katika nchi ngapi ulimwenguni? Yaani wamemba ni wangapi kwa sasa hivi ambao wamejiingiza katika huu mradi, wanaolipia kama sisi tunavyotakiwa kulipia? Hilo ndio swali la kwanza. Swali la pili, yule mtoto ambaye nitakuwa nimezaa, umeelewa kuzaa, nikikuingiza wewe nimekuzaa, nitalipwa pursa kukuhusu wewe. Ile pursa nitakuwa nalipwa kwa kila mwezi, kwa kila wiki, mtailipwaje hiyo pursa?
Acha nianze hapo kwa ni nchi ngapi ambazo zinafanya hii nini? Wako na access au ni nchi ngapi ambazo hii company inafanya kazi au ziko na access?
Ndio, ambazo zinafanya kazi.
Nchi ngapi siwezi jua kwa sababu pale kwa kuenregister pale nini account yako. Kuko sehemu ya kubofya pale unapata mazip country code. Ndio na select card nini nchi gani yenyewe uko yamo, unachagua ile code alafu ndio unaweka namba yako pale. Kitu kama hicho. Kuna swali lingine ambayo aliuliza na sababu hapo.
Swali la pili ni ile
Mtoto wako asilimia ya. Sasa
ayo rochibawo lya manywela
zile za nchi ndio za yeah.
Ulete maswali.
Baba wa yale si unachelewa. Karibu. Karibu.
ule
Karibu.
Achelewa.
le
Hakuna kuchelewa.
ya mungu na kimashi
Haya Mungu na kimaji.
na kimashi ya
Swali ya pili ambayo ulisema kwamba pesa ze utakuwa unapata kwa mtoto wako ni referral bonus ndio utapata mara moja.
Ndio.
Sasa mtoto wako nao akishaanza zaa sasa, wewe utaendelea kuwa unapata 1% kwa kila mtoto yenye atazaliwa hadi mlevel ya 5. Yaani mtoto wako wewe ulimuingiza unapata ile referral bonus. Mtoto wako na akiingiza mtu unapata 1% ya ule mtoto nini ya mjukuu wako.
ya mimi sauti
Mjukuu wako na akiingiza mwingine.
Kimaanisha mwanangu naye anapata kwa
Ndio hivyo.
sauti
Yaani mpaka level ya 5 kule ndio wewe zile 1% moja wanazikata. Kitu kama hicho.
Baada ya hiyo generation ya tano vinaisha.
Ha?
Baada ya level ya tano ndio vinasimama.
Hautakuwa eligible kupata ile asilimia moja moja. Lakini si watoto utaendelea na kuzala. Wewe utaishia kwa watano tu. Na wajukuu na wajukuruza nini? Yaani unapokuwa na watu wengi ndio kujitengenezea makuta. Ndio bon appetit kwa wale wengine wangana ingia wanaweza order chakula tu, hamna shida.
Mwana mutubisa swali bele mwana muto tubisa
Kwa hiyo
Menyo siku gani?
ile swali ya
unamaanisha sisi hapa tukiwa tutajiunga tutakuwa wajukuu wako, wajukuruza wa nani?
Sijui tu maelezo.
nimotashika chawe
Sijui kama ni wajukuruza.
mwana chinalo bela mutubisa yubili
Sijui kabisa.
swali ile mubochwa ngabo esenga bela mubisa uchubili ele swali tena kule ngabo esenga bela mutubisa yubili iswali moto chiwali tuna chaona kiswali mwana chinalo bela mutubisa ngabo esenga ngabo kiswali
Ile lape monda manye bene bene ngel bile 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 Kisha wimanya ana bola ndugu yake unaona?
almochi. Ah, nundo nundo.
Kajaribu eno. Si janga bile ya nondo no.
Ah, mubala na nundo nundo.
Yeah, hivyo hivyo.
Ah.
Hivi.
Sitenda.
Nundo nundo.
Baba Elfas biko.
Hakuna swali zingine?
Watu wanakula.
Ele mando bonga male malia.
Tu ole no.
Eh.
To le to order.
Ungeambia hawa wamama walete zile menu.
Tuwe
Ngoja.
Sasa utaanza upya kwa wale ambao wamechelewa,
Aseme?
utaanza kufuatilia upya kwa wale ambao wamechelewa. Bado tuna muda.
Hawa hawawezi kuelezwa mambo upya, ni wanamemba wa zamani.
Uchile bile bisa bichi.
Ambao basi ile mu ale
Afrika tofauti na
Labda kushuhudia.
labda kushuhudia.
Ile Rwanda.
Lakini kuna mwanamemba mwingine wa zamani ambaye kwa uanzilishi wa LSC hapa na yeye yumo. Kwa wale ambao wamepokea mara ya kwanza, mme wa mama, ina maana baba wa LLC hapa, angesimama atushuhudie kidogo.
Iba mama wapi? Mama gani?
Tutamuona. Karibu.
Mama gani?
Yule aliyeshuhudia mama.
Ah, ule na grosama ule.
Na wewe mama yake huyu hapa.
Opuko gumira grosama ule.
Yule.
Yupo gumira grosama. Grosama.
Una ya no. Washi chakula ndio
Shishi hicho.
Unani?
Asante, na nafikiria mimi naitwa Nestor Abdalla na nimefurahi sana kuwa na
Samahani, sorry. Unaita sauti. Voice, voice, voice.
asante sana kwa majina, naitwa Nestor Abdalla na nafikiria nimefurahi sana kupata na fursa ya kuongea kwa muda huu, na kulingana na business hii ya ku make money ni business nzuri sana tena sana. Kwa mimi inanifurahisha kweli na inanisaidia kwa sababu unapiga pesa, pesa zipo kulingana na kazi yako na bidii ya kutafuta watu. Najua kila mtu akiingia hata tamani kabisa hata kwenda kwenye kampani kufanya kazi, endapo kama akiwa na bidii ya kufanya kazi kwa inani.
Hata Rwanda Inamingela ni
Asante.
Unamaliza? Sasa hivi mama na yeye aongee kidogo.
Yeah, amjambo tena. Naitwa Fatuma. Hii kazi nilianza mwezi wa 7. Nilianza na equipment ya 500. Baada ya hapo nikaingia 1000. Baada ya hapo nikapanda mpaka ya 2000. Hii kazi ni ya mzuri na inafaa kweli. So hela ipo, mlete tu watu. Ya njoni tu mjiunge, hela zipo. Karibuni sana.
Asante. Naomba, lakini watu wanakula, hakuna kisa kupiga mikono.
Sijui tuoneshe maeprepe masimu au la, juu mshuhudie mzuri.
Waoneshe, waoneshe.
Ya, ili muhakikishe kama hela ipo au la.
Kama pesa zipo.
Tuko watu ambao wanatembea kwa imani.
Ili tu tuoneshe, labda mnaweza mkaseme hatukuona, mliongea ongea tu.
Asante sana. Na nimeshasikia hapo, akifungua simu itakuwa ni hatari. Atalipia wengine mabili hapo.
Anaenda
Nafikiri tumesha sikia maushahidi mbalimbali kutoka kwa wababa na wamama kwa ajili ya hii kazi. Kwa hiyo kazi ni kwenu, fikiria jinsi gani ya kufanya kujiunga, na tungesi watu kwamba ni vizuri mjiunge juu tupate hizi pesa ni za bure.
Na watu wanachunga pesa kwenye masaving na hazina faida yoyote.
Hazina faida yoyote. Tufanye kazi.
Lakini hizi zinaingia.
Asante sana.
I'm gonna give you guys maybe a minute to.
Amazon ndio itakupeleka hela, sio L L C.
We don't have those. I think we've been out since last night.
Amazon.
Nani kuzimu na Amazon hebu wewe na sisi sasa.
Hii kampuni iko na kauli mbiu yake moja.
Fanyaka hiyo experience.
Mwalimu, tuambie watu kwamba hii kampuni iko na kauli mbiu moja. Leta watu upate pesa. Basi. Leta watu upate pesa. Ndio kauli mbiu ya hii kampuni. Kwa hiyo tujitahidi sana. Chile. Tumuchinje be.
Mbele si sale eye na mayo. Mbele sasa sisi na mai. Rokea.
Ichomene mutangoja jaribu kwanza.
Tatoa hema.
Ya, mutangoja jaribu, mutangoja muza. Alafu muna mwanale sawa mwaendelee.
Bana vingi
And drink. Water, I can do Pepsi,
Wangapi wako ready kwa leo?
Batu bamubole baadaye picha mboga.
Are fries okay with the ribbons, ma'am? And honey barbecue, sweet Asian for the wings, plain.
Yoyote tu.
Batu ya Demoi. Ndo Demone.
Demone tupo LCC moja. Welcome to LCC. Oh.
Baba ni kwa video watu filme bien.
Hiyo ya chito je.
Ngana filme.
Ole, kuko swali.
Naam.
Mbona tutumie sasa hapa?
Sasa ukisema seme iko group ambayo manager anakuja ama anaweza kukutest kitu, unajibiana naye karibia masaa fulani, inahitaji masaa fulani. Sasa huyo manager akituma hiyo message itakuwa kuhusu nini sana sana?
Ni kuhusu kazi tu, anakuambia, anakuuliza kama kuna kitu ambacho hujaelewa akusaidie. Yaani ni mawasiliano tu. Ya, anaweza kuuliza namna gani mtu unaweza mpa mtu linki. Iko napenda ajue kama kidogo unaelewa, ushaelewa kazi. Yeah.
Okay, sasa juu nilikuwa sasa itakuwa ni task ambayo anakuambia utumike vitu kama hiyo.
Ya kutumika ni kutafuta watu, na kutafuta watu ni advantage yako wewe mwenyewe. Unavyoingiza watu wengi na ndio unatengenezea pesa.
Wow. Sio mazungu hayo tena hiyo.
Kwa mfano wa message zake moja. Unaweza kuuliza nini?
Nishaanza. Katikati ya Demwan. Niko hapa na mtoto wangu na mjukuu wangu. Nageuza. Au sio picha, nilikuwa kwa video. Ilikuwa ishakuwa ready. Ishakuwa ready, ni tu kamatilia tu. Ikiwa Demwane, ndo Demwane, Demoi.
Demwane tuongea.
Demwane. Watu wa Iowa na watu wa Tennessee. Niko hapa kusupport ndugu zangu wa Iowa. Hapa nilikuwa na mtoto wangu na mjukuu wangu kwenye kazi yetu ya LSSC. Jamani, tunakaribishwa tuye tumake money.
Yaani bano ba mambo wale chakula mbeni c'est
Mbona mko kimya? Say something.
Watu wetu kuelewa ni shida. Ingekuwa kikao ya Sombe hapa hii sala ingeyala batu.
Okay, mkuu wa Tennessee, mama yangu aliyeniunganisha mwa hii kazi ndo huyu hapa, na huyu hapa ni mtoto wangu niliyemzaa kwa hii kazi.
Sombe.
So mnaalikwa nyote mkaribie, njooni mpate pesa ya bure, mkae chini muokote mani. So welcome to LCC.
Yeah. Na sisi tuko hapa na mama yangu na tate yangu. Tena Des Moines, mnakaribishwa nyote, njoni tufanye kazi kwa pamoja. Kazi nzuri sana, unapata pesa ukiwa umelala. Ni kufinya simu yako tu unaiweka hapo na unalala. Ukiamka una receive money.
Na slogan yetu ni haye, leta watu upate pesa.
Leta watu upate pesa.